Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika mwezi tatu au siku ya tatu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, imebidi kipindi hiki fajaa kwa masuala yaliyotokea jana na leo, ikawa hamna budi tuyajibu ili mtu apate ufafanuzi. Pengine ni dharura ya yeye mtu kuendelea kufunga ama kuata kufunga, tukaona kuchelewesha itakuwa si vizuri. Basi tumeandaa hichi kipindi na insha Allahu taala kitarushwa kwa ufafanuzi wa wale waliouliza, mbali ya kikao cha masuala na majibu kuwa kimetangulia. Mwenzetu auliza, aliyeharibu mimba ya miezi miwili, aliyeharibu mimba ya miezi miwili, sasa ile matatizo yake ya damu na kuungana kwake na ibada hii ya saumu. Ulama wetu wasema ikiwa kule kuharibu mimba iliharibika baada ya kiumbe kuwa kishaumbika, mfano iwe mwanadamu, ukikiona kile kiumbe kama mfano kichwa kiko sawa au mkono, basi damu itakayotoka itahukumiwa kwamba kuwa ni damu ya nifasi, ni damu ya ile inayoitwa damu ya nifasi ya baada ya mwanamke kuzaa. Basi ikiwa itakuwa ni hivyo, basi ni juu ya mwanamke aache swala, aache kufunga mpaka atahirike ama akamilishe siku 40, kwa sababu kukamilisha siku 40 ndiyo mwisho wa damu ya nifasi ama damu ya uzazi. Lakini akitahirika kabla ya hapo, ni juu yake aoge na itampasa swali afunge, na pia ni halali kwa mumewe kulala na yeye. Lakini ulama wetu wasema ikiwa kiumbe hakijadhihiri umbile lake, hajaumbika na hakijadhihiri kinachojulisha umbile la mwanadamu, kama mfano kikawa ni kipande cha nyama, hapo hapana umbile la mwanadamu, au ikawa ni mujarradi tu wa pande la damu, fa inna hadha yu'tabaru damu fasad. Sasa hiyo itazingatiwa ni damu ya fasad, ni damu tu ya uchafu. Mwanamke apasa kuswali na kufunga na atawadhi katika kila swala na ajitahidi katika kujihifadhi vizuri. Kwa hivyo dira ili ujue kwamba kwa damu ya nifasi ni kiwa kiumbe kimedhihiri kuwa kiumbe, kichwa chake, miguu yake, hapo damu itakayotoka itahukumiwa ni damu ya nifasi kama vile nilivyo. Ama mtoto mwezi mmoja unusu, bila shaka hapo mpande la damu tu, alaysa kadhalik. Ama mpande la nyama, manake ukiichia dira hadithi siku 40 nutfatan, siku 40 alakatan, ukihesabu hapo bado hakijadhihiri kitu chochote. Kwa hivyo kwa aqwalu ahli alilmi, mwanamke aswali na afunga na atawadhi kwa kila swala. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ama kukopa, mfano mkopo wa Safaricom hivi tunavyofanya, ukopa pengine shilingi 50, kakopa shilingi 100, kakachiota kiwao. Ala kulli hal, kwenye kukopa wao wakikata ukata ziada. Ile ziada ni vipi? Nimeangalia fatawa za kibarul ulama wakisema kwamba kwa hiyo si riba, kwani kile wanachokichukua kwenye 50 ukapewa 45, ile ni zile kibarua cha kukuchumikia, vile namna wanavyokuchumikia na kukuunganishia hilo. Basi nimeona baadhi ulama wakisema kwamba kwa hiyo haingii katika hukumu ya riba. Wallahu alam. Na likidhihiri lolote kinyume na hivi nilivyosema, sisi ni haki kuandama lile ambalo ni sawa. Wallahu alam. Suala jingine asema, hulipwa mwanamke kwa maandalizi yake ya jikoni kwa waliofunga ama kuwafuturisha wale waliofunga nyumbani. Je, hizi taharuki za wanawake za kufanya futari hupacha malipo? Swala mzuri. Naam, Ulama wetu wamekubali kwamba kuwa hupata malipo kwa sababu maandalizi ya mwanamke chakula cha watu wa nyumbani kwake katikati ya siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, huingia hilo katika ujira ya wenye kufuturisha, wenye kufunga bila shaka. Katika riwaya ya Bukhari hadithi namba 1440 asema Mtume, idha at'amatil mar'atu min baiti zawjiha, atakapowalisha mwanamke kutokamana na nyumba ya mumewe, ghaira mufsidatin, bila kufanya ufisadi, kana laha ajruha, huwa mwanamke ana ujira wake, walahu mithluhu, na mume ana ujira wake. Kwa mume ameleta cha kuandawa na mwanamke akawa mwandalizi. Walil khazini mithl, hata nshika hazina una mfano. Nshika hazina akipewa jukumu la pesa kupeleka pahala, akitekeleza lile jukumu, naye pia una thawabu zake, bimaktasaba, kwa vile alivyofanya na alivyotuma. Wala ha, na ana mwanamke, bima anfaqat, kwa vile alivyolisha. Wenye kutufafanulia watuambia, fahadha alhadithu yadullu ala anna lilmar'ati thawabu sadaqa, yajulisha kwamba kuwa mwanamke ana thawabu za sadaka. Wakadhalika alkhazinu, hivyo hivyo khazin, mweka hazina. Wa in kana almalu huwa malu zauji, hata kama mali ni mali ya mume. Kwa hivyo mwanamke maandalizi yake ya kuwafuturisha watu wa nyumbani kwake, wamekubali wanavyuoni kupata ujira wa wenye kufuturisha. Shukran jazila. Swali lingine nasema unapata ujira ukisoma Qur'ani kwa moyo? Iko vile ukashika msahafu ukawa hupitisha kwa moyo tu, hutemki. Lakini takaufahamu pana hadithi sahihi ambayo lafdhi yake ni la Muslim inayosema, almahiru bilqurani, hodari wa kuisoma Qurani, maa safarati lkirami lbarara, atakuwa pamoja na malaika watukufu waliowema. Ameisoma Qurani kuzuri. Kwa hivyo aliyoisoma ina maana aliitimka matemko ya Qurani. Walladhi yaqra'u alqur'ana, na yule ambaye anasoma Qurani, wayata'ta'u fihi, na akawa humpa shida, hugonga gonga katika kusoma kwake, wa huwa alayhi shaqun, na ikawa hiyo Qurani kwake mpatabu katika kutemka kwake, lahu ajrani, ana malipo mawili. Sasa yule aliyokuwa bora mpaka kuwa mfano wa malaika watukufu waheshimiwa walowema ni aloitemka na kuisoma Qur'ani kwa matemko yake, si kwa moyo. Kisha angalia na kipande chingine, aliyeisoma Qur'ani na anapata tabu, una dhiki katika kuitemka, ina maana kwenye kuyatemka matemko yake, si kupitisha kwa moyo, atapata malipo mawili. Na katika lafdhi lahu, walladhi yaqra'u wa huwa yashtaddu alayhi, na anayesoma na ile Qur'ani ikawa ni uzito kwake. Kwa hivyo ukisoma tu kupitisha kwa moyo bado hujatemka matemko yake, hupati thawabu yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qaraa harfan, umeona, mwenye kusoma, si mwenye kupitisha kwa moyo, mwenye kusoma harfu katika Qur'ani, basi ana yeye kwa hicho kisomo chake hasana moja, wema mmoja, na hasana na wema mmoja, biashri amthaliha, kwa 10 mfano wake. Kwa hivyo wala yu'tabaru qari'an illa idha talaffadha bidhalik, hazingatiwi mtu kuwa ni msomi ameisoma Qur'ani isipokuwa akitemka yale matemko ya Qur'ani, kama nassa dhalika ahlul ilm, kama walivyonasi hivyo venye elimu. Wallahu subhanahu wa ta'ala waliyu tawfiq. Ama kuleta adhkari kwa moyo na kutemka, pia kuna khilafu baina alulama. Wengine wakasema kuna utemke na kutemka kwako yale matemko ya adhkar vile vile uwe umeungana na moyo, lakini wako pia waliokubali pia kupitisha adhkari kwa moyo, lakini kila ukitemka kwa sauti ambayo utausikia wewe mwenyewe nafsi yako ni aula zaidi. Suala nyingine nasema, yafaa kumfuata imamu online? Ukamfuata imamu online, bila shaka ukiangalia vitabu vya kifiqhi wameafikiana kina Mughni, Sharhul Kabir, Ibn Qudama na wengineo katika alfuqaha kwamba la yajuzu lilinsani an yutabia alimama biwasitati talfizion, haijuzu kwa mwanadamu kumfuata imamu kupitia kwa ma TV mfano, au biwasitati alidhaa, au kupitia kwa idhaa, au kumfuata imamu online wadhalika.
Hilo kuwa halifai, lianna min sharti almutabaati, ni kuwa katika sharti za kumfuata imamu, an yakuna alinsanu fi lmakani alladhi fihi limam, ni ule mwenye kufuata awe pahala pale alipo imamu. Pale alipo imamu anaposwalisha, basi na mwenye kufuata aweko hapo. Kwa hivyo kumfuata imamu online la yajuz. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Huu mwingine auliza, Mkristo akainuka na saumu, amefunga na ni Mkristo, kisha ndio akasilimu, vipi saumu yake? Mkristo lao atasilimu katikati mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfano siku wa 16 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ataanza kufunga ile siku alosilimu. Ikiwa alisilimu usiku, basi akipambazuka atapambazuka na saumu wa siku ya 16. Lao atasilimu mtana, basi atajizuia kabisa, hii siku atailipa, kisha atafunga ile nusu iliyobaki. Nusu iliyompita hali ya kuwa yeye alikuwa ni Mkristo hazilipi wala hapatilizwi nazo. Na yule mfano ameinuka asubuhi amefunga na ni Mkristo, akainuka na saumu, kisha ndio akafanyeje? Kisha ndio akasilimu. Basi akisha kusilimu atajizuia ule ntana, kwa kuwa Muislamu astahiki kufunga, na imechangulia kuwa alikuwa hana saumu hala kufrihi, wakati ambapo uko kwenye ukafiri wake. Kwa hivyo atajizuia ile siku, aendelee siku zilizobaki, kisha hii siku atailipa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ama suala kuhusu sindano hizi vipi uharibu saumu ama namna gani? Nafikiri katika kikao tuliwahi kugusia pia hii fatwa, lakini kwa kuirudia tena kwa faida ya wale ambao hawakuisikia hii fatwa, ni kwa kuwa ikiwa sindano za kawaida tu za magonjwa, tupigwa sindano ni ya mafua, kapigwa sindano ni ya malaria ama ni ya typhoid ama, basi haivundi saumu kwa tiba. Lakini ikiwa sindano ni ile sindano khas ambao hupigwa mgonjwa humsaidia yeye chakula kabisa, ama kidungwa mgonjwa humsaidia maji kabisa, hiyo ndio sindano ambao inavunda saumu ya mtu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.